Tulianza safari mapema saa 5 kamili mpaka kufika mishale ya saa 7:30 ilikuwa tumesha wasili katika kilele cha mlima wa Kigulu Hakwewa kunakopatikana pango la Mjerumani lililotumika kama sehemu maalum ya kujifichia Wajerumani na kufanya vikao vyao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi. Leo tumepata bahati ya kufika katika mkoa wa Tanga katika wilaya ya Lushoto, sehemu ambapo au ni wilaya ambayo ni ya kihistoria, wilaya iliyojawa na kijani, na hapa tuko juu kabisa ya wilaya ya Lushoto katika sehemu inaitwa Kigulu, Kigulu Hakwewa. Tumekuja na crew nzima ya Fikratul Muhibbi. Lengo na makusudio ni kukujuza historia ya mji huu wa kale. Bila shaka unatamani ufahamu mazuri yaliyoko. Andana nasi Fikratul Muhibbi.
Ni sehemu yenye mandhari ya kuvutia mno. Katika sehemu hii utaweza kuiona Lushoto kwa undani na unje wake, urefu na mapana yake, kwani ni sehemu ya juu ambapo unaichungulia Lushoto kwa chini. Hakika ni sehemu ambayo ya furaha sana.
Tupo Kigulu Hakwewa ambapo ni umbali kutoka usawa wa bahari 1840 mita above the sea level, sehemu ambayo kunapatikana historia kubwa sana, ambapo tumekutana na German Cave au pango la Mjerumani lililoko juu kabisa huku katika wilaya ya Lushoto katika mkoa wetu huu wa Tanga. Ni sehemu nzuri sana ambapo ukifika basi mawazo yako pia yanabadilika.
Gamba. Hapa tulipo tupo German Cave kama mnavyoona. Hii German Cave ni cave ambayo walikuwa wanatumia Wajerumani kipindi hicho against watu hapa. Sawa. Kwa hiyo kipindi hicho mwaka 1914, 1918 ndicho kipindi ambacho yani wakoloni wa Kijerumani walikuwa wanatawala. Sasa ilikuwa kuna mtafaruku hivi na hivi, si unajua? Sasa Wajerumani walikuwa wanatumia hili cave kama mnavyoliona hapo kama ni sehemu ambayo yani ya kufanyia meeting zao, yani vikao vyao, hivi kwa hapo ndani au wa Afrika. Sasa walikuwa wakiingia humu ndani, ni sehemu yao ya siri. Sawa? Sasa hiyo sehemu ya siri ambayo wakiingia humu ndani hamna mtu yoyote ambaye anaweza kaijua. Yaani kama mnavyoiona imekaa ni ile kimya kimya. Sasa kipindi hicho yani hapa miti ilikuwa imeziba hadi chini. Sasa sisi hapa ndo tumefanya kumodify tu, yani kuonesha kanjia fulani hivi. Kama mnavyoona tukiingia humu ndani kuna chemba mbili. Ambazo hizo chemba mbili, chemba ya kwanza ni sehemu ambayo ya secretary ya huyo chifu wa huyo nani, wa huyo kiongozi wa Kijerumani, ambaye kabla hujaingia kwa huyo Mjerumani lazima kwanza ukutane na huyo, yani tuseme kama secretary. Maana ukitaka kuonekana, ukitaka kuonana na bosi lazima kwanza uanze na huyo secretary wao. Yeah, kwa hiyo lazima kwanza uanze na huyo secretary wao, afikisha hapo uingie sasa na huyo kwa chifu wao. Kama mnavyoona humu ndani, ukienda humu ndani kidogo kuna kagiza giza. Take care. Twendeni.
Switch light bwana. Washa tochi. Haya tochi. Hadi mimi nitanguliza.
Kwamba lina mwisho hapa hapa au kuna sehemu
Kuna sehemu mbali, mimi mwenyewe sijafika hadi mwisho. Maana kwa sababu unavyoona hali ya hewa kule chini kidogo kuna matope matope kule chini. Ukikosea kidogo unaweza kaanguka. Kwa umbali kilomita 1 kasoro. Moja kasoro.
Chemba ya kwanza kama unavyoiona ndio hii hapo ya. Ambao ukija unakutana kwanza na huyo secretary wao utamkuta pale. Alafu kule nje utakutana na security. Sawa? Yeah. Kwa hiyo ili pango nalo wao Wajerumani wamewatumia au yani wamewatumia au wa Afrika, yani wakazi wa hapa kulijenga hili. Na ukilijenga ukiingizwa humo ndani unauliwa ili usiende kutoa siri. Kwa hiyo ukishaingia na ukutana kwanza na sekretari wake huyo chifu, akisha hapo sasa uko mbele ndio kuna Kama unavyoona.
Umezungumza jambo hapo, umesema wanakutana na secretary alafu kisha chifu.
Ndio.
Chifu ama sio kusema chifu, labda tunaweza tukafahamu labda ni kiongozi wa kabila.
Yaani hii niseme governor, maana ni kiongozi wao mkuu.
Tunaona kuna hali ya tope. Je, hii mvua zinafika huko?
Kipindi cha mvua, si unajua tena huku milimani mvua nyingi. Sasa huko kama mtaishia hapo hapo itakuwa vizuri kwa ajili ya usalama, si unajua?
Sawa. Kwa hiyo sehemu yenyewe makusudio ni pale.
Kule. Ambapo sasa hii kama unavyoona hali ya tope tope hapa chini. Kipindi cha mvua umeona hapa juu hapa.
Ndio.
Umeona kama vile kuna maji maji umande chini.
Kuna tope kabisa.
Yeah. Sasa kipindi cha mvua unajua udongo unafanya kunyonya maji, si ndio? Sasa mvua ikinyesha kubwa sana ndo yakifyonza sasa naanza kudondoka mdogo mdogo kama hivi.
Kwa kama vile mvua inaanza. Basi inaonyesha ndio hivyo. Sehemu hii kazi kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya vikao ama kuna kitu kingine kilicho kinafanyika?
Hii ni sehemu yao ya asili ya Kijerumani. Yaani kama tuseme ikulu hakuingii mtu yoyote, ni unajua?
Sawa sawa.
Yaani sehemu ambayo kupanga mipango yao wao Wajerumani.
Safari iliendelea kutafuta sehemu nyingine ambazo ni za kihistoria pia. Tukaingia katikati ya msitu kuangalia mbega na wanyama mbalimbali kama vile two horns chameleon.
Kama kile tunaona hiyo inaitwa White Starred Robin Chat.
Eh?
White Starred Robin Chat. Yule pale si mnamuona kule? Umeona yule pale? Hapo ndege wako wengi sana.
Baada ya kujionea uzuri wa eneo hili, ikawa sasa ni nafasi ya kuagana na mwenyeji wetu.
Hello. Ni mimi hapa tour guide wenu, kwa Kiswahili anasema uongoza watalii, ambaye anapatikana hapa Lushoto katika hifadhi ya Magamba. So nipo na ndugu zangu hapa watalii wenzetu ambao ni wazao hapa. So utalii kokote kule duniani tumerithishwa, tuwarithishe. Asanteni sana.
Shukrani.
Shukrani sana.
Baada ya yote ilikuwa ni safari ya kurudi kutoka juu ya mlima. Bila shaka umepata faida na kufahamu mazuri yaliyopo katika wilaya hii, ikiwa ni pamoja na Kigulu Hakwewa. Hatuna la ziada kutoka hapa Fikratul Muhibbi.